Jina naitwa Abdalla Lubala, ni katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi madereva nchini Tanzania. Napenda tu kufafanua kidogo sintofahamu iliyojitokeza katika kanuni ambazo tayari zimesainiwa na waziri ili kumdhibiti dereva. Mkanganyiko ulikuja kwa sababu tunaona kanuni zake hazimpi nafasi dereva ya kuweza kujitetea. Kwenye Road Traffic Act dereva anaweza kwenda mahakamani kama hariziki na uamuzi unaofanywa na askari. Sisi kumbuka, kuanzia 2015 kilio chetu ni kwamba hatuna mikataba, yani ajira yetu sio rasmi. Sekta yetu sio rasmi na ajira sio rasmi. Ndio maana utaona dereva mwaka mmoja anaendesha kampuni 3 au 4. Kwa sababu hapa agent akienda kusema tu huyu akimbii, we kazi huna, anakuja mwingine. Sasa ukiziangalia hizo kanuni, hakuna mahali mimi nitaomba rufaa kama hapa naonewa, hakuna. Kwa mfano, mwenyekiti alitoa mfano, abiria hii gari inabeba watu 47. Hizi gari za kisasa luxury nini. Mimi nimekaa huku mbele, abiria 46 wako nyuma yangu. Mimi nitajuaje huyu kafungua mkanda? Lakini adhabu inakuja kwangu. Umeelewa? Sasa vitu kama hivyo ndio tufanya sisi tukafanya kikao. Kikao tulifanya kwa kawaida, sisi tunafanya kikao tunaitana saa 11 kwa sababu sisi hakuna siku tunakutana wote. Haiwezekani, tukikutana tu tutaitwa mgomo. Kwa hiyo style tunayotumia vikao vyetu ni kutangaza. Madereva wanaondoka asubuhi saa 11 wote mje ofisini. Wakija hapa ofisini tunawapa maagizo tunayoagiza. Sasa siku tulioita ule mkutano ikatoka tafsiri mbaya, watu wakatafsiri madereva wanataka kufanyaje? Kugoma. Lakini sisi tulikuwa tunawaambia hivi, jamani, hili zoezi la kuandikishwa sisi tunaona litatusumbua. Tukijiandikisha tunakuwa tumeingia kwenye mkataba ambao utatusumbua, kwa sababu mwisho wa kujiandikisha wamesema kuna kiapo ambacho sema niliyosema ni sawa na nikiapituka hayo nishtakiwe. Sasa tukaona tusijisajili kwanza, kwa sababu tutaapa na tukiapa tutashtakiwa kwa kitu ambacho tayari tunakiona ni batili. Bahati mbaya watu, unajua siku hizi mtandao wao unaongea, mtu anarekodi, wakayapeleka wakarusha, madereva anataka kugoma, na taharuki ya kugoma ni kumkosea heshima rais. Umenielewa? Sisi hatuwezi kugoma na hatutagoma. Kama kuna watu wanafikiria hivyo, wabaki na hayo mawazo yao. Sisi hatutagoma kwa sababu rais mwenyewe ni msikivu. Tumeona amefanya vitu vingi ambavyo vinatusaidia. Ila kupaza sauti, tutaendelea kupaza sauti. Tuna shida. Tunamtaka rais na watu wote wenye mapenzi mema watusikilize. Tunaonewa. Unajua tuna bahati mbaya. Sisi tumeenda kusoma, tunafanya kazi ya usafirishaji. Lakini anayetuajiri sisi hajaenda kusoma usafirishaji, kapata hela zake kanunua gari. Kwa hiyo yeye anachotaka hela bila kujua mimi napataje hizo hela, kwenye mazingira gani nafanya kazi. Hawajui ugumu wa kazi yetu. Unaona? Kwa hiyo hiyo mamlaka LATRA, sikushauri tu wao wangetuelimisha wote, mmiliki apate elimu ili asiweze kunitumikisha bila mkataba na asiweze kunitumikisha kwa kunipa posho ndogo, ili niwe na moyo wa kufanya kazi. Sasa mimi nadhibitiwa, nani agent ananidhibiti, ana sauti kwangu. LATRA ananidhibiti, ananipa adhabu. Polisi ananidhibiti, ananipa adhabu. Huyo agent akisema huyo hafai, akimbii, mimi kazi sina. Sasa LATRA kama mamlaka ya udhibiti ingeangalia hilo kwanza, ikalifanya somo. Kwa sababu kuna adhabu, mzigo ukikamatwa sijui umepakia wanyama mimi napigwa faini, lakini nikamatwa nimepakia bangi, mimi napewa adhabu. Anayepakia mzigo sio mimi, mimi naendesha, mtu kanisimamisha gari kwenye kituo, watabeba mzigo wataweka, mimi sishuki kwenye gari kuja kuangalia huo mzigo. Na kama ukikamatwa na bangi, hiyo ni jinai. LATRA anasimamiaje jinai? Unaona? Kwa hiyo huu ni mkanganyiko, sisi tuliukataa. Wao wanasema ukikutwa na mzigo ambao hauruhusiwi wananishtaki mimi. Sasa imepakiwa bangi, hiyo ni jinai, haiwezi kuhukumiwa na LATRA. Ndio huu tunauita mkanganyiko. Lakini tukawa tunaona kama hivi vitu vingine vimekuja kibiashara au kukusanya mapato ambayo hatukatai, tunayataka mapato, tunaona faida yake. Flyover zipo bwana, shule, hospitali,